Wewe ni Sunni, Shia au nani wewe?
What? Mimi ni BAKWATA mzee.
Nani?
BAKWATA.
Yeah, one more time tena Msisi Media TV tupo A Town Asiri. Ramadhani Kwaresma imetaradi imetapakaa. Sasa nimekutana na wanangu wenyewe, wanangu wa faida, wadudu, wadufunyu. Oa ni aje baba?
Baridi barafu ba mnyode.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam sheheri.
Heri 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 yetu sote. Ramadhani Kwaresma, wewe umefunga ipi kati hapo?
Zote be.
Zote?
Zote be mimi nimefunga nye.
Eh, au sio?
Kwa lazima Ramadhani zote kwa ujumla, mwana Mungu si mmoja.
Eh.
Eh, mjomba wangu.
Oa baba, pastor ni. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam tullahi taala.
Wewe ongei sana, naona kama umepoa hivi.
Sio kwamba siongei sana, futari yenyewe inajiongelesha yenyewe tu, inaweza ikajiongelesha. Kwa hiyo yani mimi kutokuongea sio kwamba napenda, yani ni kwamba futari yenyewe inajiongelesha huko tumboni. Kumepangana mazagazaga za hatari, mara vyuku vimekaa upande huu na vyuku vimekaa upande huu.
Hebu yapangilie.
Kuna mkia wa ng'ombe uko kwa hapa hivi umeng'ang'ania baba, kichwa cha duma kiko kwa hapa baba. Yaani ni kwamba hapa niko full maximum respect, hizi ni taiti mkawa kung'anya baba.
Eh?
Eh, yani huwezi amini, yani ni taruki juu ya harusi imeingia kirusi, yani ni virusi, yani ni Urusi baba.
Oa baba, hiyo ni iftari ya nani hiyo?
Eh, si baba yetu dingi yetu aka Paul Makonda. Huyo ndo dingi la dingi, yani ni kwamba amefuturisha watu kama buku na jero hapa fair.
Baba siamini chiki chiki nyeredi. Amina siamini dingetu anaga mchele wa kukanga. Kwani umeona mchele hapa?
Hapa jamani, wapagani.
Eh, hatuna mchele wa kukanga nye. Mwenyewe si unaona vitu laini mwaini.
Hamna mchele, ni tambi tamu.
Ah, yani kwamba nye.
Oa wewe unasema kwamba nini?
Sisi wapagani wenyewe ni haikatai katoksi.
Hakuna mchele. Wewe mpagani kwamba
Sisi wenyewe tumo baba, tumekuja kufungua, maana tulifunga milango tulipotoka nyumba, na sio wapagani tumekuja kufungua hapa hapa baba yako, wala hata hatuwazi kitu aina wote.
nyumbani. Hebu wewe mpagani niambie umefungulia nini baba?
Tuna
Iftari.
yaani mimi hii mimi nilipofika cha kwanza nilifungulia ile kadi pale mlangoni. Nilipofungulia ile kadi mimi si mpagani jomba, nawakilisha wapagani wenzangu. Kwa hiyo nilipofungulia ile kadi pale ni gani? Tukampa yule jamaa pale, nikaja huku ndani sasa. Huku ndani baba nikafungulia koromeo. Baba ile tumbo likajiachia. Baba nimepigilia kinyama, nikakazia nayo chubuku moja ya uji. Baba babake sasa niko timamu kinyama jomba, basi na tamchele wa kukanga jomba. Nitambi kwa limba.
Baba, wewe unatumia kinywaji gani hapo? Kwa sababu kwa kuna kahawa, kuna chai, kuna juisi. Wewe umetumia nini? Maziwa?
Chiki mjomba wangu mimi kwanza nye nimelegeza kwanza na wewe uje nye. Eh? Eh, uji kwanza nye nimepiga kwanza nye kwanza ile maana si kwanza vile viglasi vidogo vidogo.
Oa baba, umefanyaje hapo?
Ah, kilikuwa kimeshika breki lakini kimeshaachilia babako. Kilikuwa kimeshika breki kwa fast.
Kuna maji lakini maji ya kutosha.
Baba umeonaje? Hiyo dereva ameshika korongo mbele kuna breki. Umeona alivyogusa hapo hapo ni gani?
Yeah.
Imeachia imetararika angiri pole pole na sikilizia.
She nilikusikia unasoma dua. Ile dua ilikuwa ina maana gani?
Ah, yani ni kwamba kitu ambacho wewe hujaelewa ni kwamba sisi wote tunaishi kwa kudra za Mungu. Umeshaelewa? Yaani yoyote yule ambaye anapumua, yaani iwe binadamu iwe wanyama kama wadudu, ni kwamba tunaishi wote kwa kudra za nani? Za Mungu, yaani Allah tabaraka wa taala. Umeshaelewa kwamba sasa, yani ni kwamba usiangalie sura baba, sura sio roho. Yaani iko tu hivyo kwamba mtu unaweza ukamwangalia hivi kwa sura ukaona huyu jamani staili gani, lakini amini kwamba sura sio roho. Yeah, kuna jomba uko stili kikomando, kuna jomba uko stili kikomando, amenyosha uji uliopikwa na maziwa mgando, lakini hawezi funga.
Ngoja ngoja acha sasa.
Lakini mimi hapa mzee, mimi nakomaga nazo zote, maana hii kipindi nakujaga kwa mwaka mara moko mzee. Hiyo ni moko mchomoko be mwinuko tram serereko hairudi. Sasa hako kamwezi kamoko kwenye hako kamwezi mimi niache kufunga, mimi ni nani? Kama Mungu amenibariki amenipa afya kuanzia huo mwaka haka kamwezi kamoko mimi nishindwe kutararika nayo saumu. Saumu mimi natararika nayo itakuwa ni fedheha ya hatari baba.
Ah, itakuwa ni fezea.
Kwa hiyo unafungaga vyote?
Watu wanasingiziaga mavidonda ya tumbo baba. Alafu wengine unakuta wanajiita Shedraki.
Mbona changamoto kama unanisema?
Huyu afungage?
Yaani unakuta jomba anaitwa Hasani, umeshaelewa? Kwenye huu mwezi anajiita Shedrack, umeshaelewa? Lakini sasa imekuja kugongana.
Sema mimi mpagani, wewe niseme tu.
Imekuja kugongana.
Fanyaje?
Kama unakusema mimi mpagani niseme tu.
Imekuja kugongana kwamba hii ni Kwaresma na mwezi mtukufu, kwamba Huyo ambaye hajafunga ni wewe tu baba mpagani.
Mimi sasa si nimefunga mlango nilipotoka nyumbani.
Ni wewe tu mpagani.
Mimi nilipotoka nyumbani nimefunga mlango jomba.
Shehe, umekuwa mpole sana. Hebu niambie wewe. Wewe unafungaga zote. Kwanza wewe ni Sunni, Shia au nani wewe?
Mimi ni BAKWATA mzee mmoja.
Wewe nani?
BAKWATA.
Wewe sio Sunni wala sio Shia. Hebu niambie sasa.
Hapa kuna kazi.
Kazi ipo leo.
Kazini kuna kazi.
Leo mtangazaji kazi ninayo.
Hapo kazi ni kazi.
Cheki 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 cheki, nikwambie
Unafungaga zote?
Kazi ni kazi, yani kwamba ni kwamba.
kitu. Wacha sio kwamba nilikuwa eti kwamba nimeng'ata meno. Nilikuwa na wanasia. Sema nikwambie kitu. Kwenye swala la Mungu hakunaga utani. Mimi naongea ukweli wangu wa Mungu. Mimi sijafunga kitu yoyote. Ila kwenye jambo kama hili la futari la nini, hata kule bomani yenyewe ambao hatujafunga sio kwamba hatulambishwi. Tunaletewa kabisa. Mimi nalitoka bomani kabisa na jirani yangu pale ni Mwislamu.
Astaghfirullah, makobe
Ufanyaje?
Kwa hiyo ni kobe.
hawa shehe.
Eh?
Makobe hawa.
Kwa hiyo ni kobe.
Mimi sio kobe mdogo, ule wa miaka 70. Yaani kutokana na kwamba hili ni swala la saa God, sawa. Ila hii ni baraka tu kwa kumpa mtu ambaye hajafunga. Ila hongera kwa ndugu wangu hapa, maana amefunga kweli.
Na mimi nimefunga mlango.
Sawa? Ndio maana mimi sili sana. Si unaona yenyewe sina hata plate, maana sasa nimekula ile kidogo, maana nikila sana naangaza nikawamalizia wale waliofunga, alafu kwa sio nifeze.
Oh, baba, wewe ukifunga umeoa kwanza, sababu watu wakiolewa ukifunga hutaki kuishi kwanza na michepuko hivi. Wewe umeoa?
Ah, mimi hiyo ni wazi baba, hiyo ni wazi. Mimi niko ndani ya ndoa mjomba.
Ukiwa umefunga dhambi gani inakuwa inakupaga shida sana?
Dhambi inakupa shida sana ni macho baba. Alafu na ulimi. Hiyo ndo yani kati ya vitu ambavyo vinatia dhambi duniani viko vitu hivyo vitatu. Vitu hivyo kwa hiyo mwanaume baba, ulimi na macho na hii likunya kichwa. Sijui unaelewa hapo. Yani kichwa ndio vitu ambavyo vinatia dhambi vibaya mno.
Hapo ni sawa.
Hamna kingine. Baba.
Oa. Mimi nawatakia Kwaresma njema na Ramadhani njema.
Sema mimi nakwambia tu jomba yenyewe. Sio kwamba eti ni style gani, nakudai zaga langu.
Basi.
Niambie
Unakumbuka ile dogi dogi yangu?
Baba.
Aling'oa nodism. Ile haita usia.
Baba tupe baba. Haihusiani.
ilikuwaje?
Maliza huko chemba.
Ile dogi dogi tulivyotoka MS akaja akang'oa nalo.
Hajarudisha.
Amalize tuendelee huko chemba. Na niliposhiba.
Tuende ukatupe, maana sasa hivi nyinyi tunaona ametoka nje hapo Dafri Market, cheka alivyowaka yenyewe kama vile wale mashombe shombe wa kule Beach Coco.
Baba umewaka.
Sasa tuende kaning'oe dogi dogi langu, sina mchele wa kukanga mmeka.
Alafu mmegombana na wenzenu wale wawili wale.
Acha iende. Hamna.
Hapana, hapana, hapana. Hatuna ugomvi.
Oh, mtazamaji wa Msisi Media TV, mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro Boy, tulikuwa A Town Asiri. Ramadhan Karim, Kwaresma njema kwa kila mmoja.